Onekana na visivyoonekana. Na Bwana mmoja Yesu Kristo, mwana wa pekee wa Mungu, mwana wa azali wa Baba, yu Mungu kutoka katika Mungu, yu nuru kutoka katika nuru, yu Mungu kweli kutoka katika Mungu kweli, yu mwana wa azali, hakuumbwa, mwenye uungu mmoja na Baba. Kwa yeye huyo vitu vyote viliumbwa.
Aliyeshuka kutoka mbinguni kwa ajili yetu wanadamu
na kwa wokovu wetu,
akafanyika mwili
kwa uwezo wa Roho Mtakatifu
katika Bikira Mariamu, akawa mwanadamu, akasulubiwa kwa ajili yetu wakati wa utawala wa Pontio Pilato. Aliteswa, akazikwa, siku ya tatu akafufuka kama yanenavyo maandiko matakatifu, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Baba, naye atakuja tena kwa utukufu kuwahukumu watu walio hai na waliokufa, na milki yake haina mwisho. Na mwamini Roho Mtakatifu, Bwana mtoa uzima, atokaye katika Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa midomo ya manabii. Naamini kanisa moja takatifu apostoliko ulimwenguni kote. Nakiri ubatizo mmoja wa kuondolea dhambi.
Natazamia kufufuliwa kwa wafu
na uzima wa zamani zijazo. Amen.
Naimba wimbo la Tanzania. Tujalie kwamba maaskofu wetu na viongozi wa makanisa wawe na hekima na waseme kwa kauli moja.
Amen. Bwana uturehemu.
Tujalie kwamba viongozi wa nchi yetu wazingatie haki katika uongozi wao.
Amen. Bwana uturehemu.
Tujalie kwamba haki iwe ngao na mlinzi wetu.
Amen. Bwana uturehemu.
Tujalie amani nchi na watu wapate kufanikiwa.
Amen. Bwana uturehemu.
Tujalie kwamba wanyama wa kufuga wastawi na samaki wajae katika bahari na maziwa na mito yetu.
Amen. Bwana uturehemu.
Tujalie rutuba mashambani na mimea inawiri.
Amen. Bwana uturehemu.
Tujalie kuitafuta amani kati yetu na maadui zetu.
Amen. Bwana uturehemu.
Tujalie kwamba upendo wa Baba uwafikie walio na ukiwa, waliofiwa na watesekao.
Amen. Bwana uturehemu.
Tuondolee twakuisihi hatari zote katika mapito ya dunia.
Haleluya. Bwana wa rehema yu pamoja nasi. Basi na tuliombee kanisa. Mungu mwenye enzi, Baba yetu wa mbinguni, wabariki na kuwaongoza maaskofu wetu, makasisi, watenda kazi wengine wa kanisa na waumini wote. Umjalie hekima askofu wetu wa jimbo hili la Mombasa na pia wetu mkuu na pia askofu wetu, kwamba kupitia kwao twaongozwa katika umoja wa Roho wako Mtakatifu. Wajalie wote wanaolikiri jina lako takatifu wafulize ushuhuda wao wako katika kuwahudumia majirani zao kwa kuwapenda adui zao, wakifanya kazi kwa umoja katika kulikuza ufalme wa milki yake hapa kwetu na kwingineko pia. Upende kwa rehema kusikia maombi yetu.
Tusikie, e Bwana.
Na tuliombee taifa letu. Baba mwenye rehema, twakuomba umlinde na kumwongoza rais wetu pamoja na watu wote walio na mamlaka chini yake, ili watuongoze katika njia ya amani, upendo na umoja. Wajalie ujasiri, watumie mamlaka uliowakabidhi bila uoga wala upendeleo, ila haki imiminike kama maji na unyofu kama kijito kisichokauka. Upende kwa rehema kusikia maombi yetu.
Twakusihi utusikie, e Bwana.
Na tuombe kwa ajili ya mahitaji ya ulimwengu wote. Baba, tuombe sote hilo ombi sote.
Baba mwenye mapenzi, mwanao Yesu Kristo aliweza kukua katika hekima na kimo, akapata kibali kwa Mungu na kwa wanadamu. Kama alivyoileta habari njema kwa maskini, ndivyo nasi tutatenda.
Utusikie ee Bwana.
Na tumshukuru Mungu kwa ajili ya maisha ya wale waliolala katika Bwana. Baba mwenye rehema, twalitukuza jina lako takatifu kwa ajili ya watumishi wako wote waliofariki dunia katika imani yako na kicho chako. Twaomba kwamba tukizungukwa na wingu lako kubwa mno la mashahidi wako, tupate kuzifuata nyayo zao na mwisho tuungane pamoja nao katika ufalme wako wa milele. Uyatimize maombi ya watoto wako, e Bwana.
Kwa Yesu Kristo aliye mpatanishi na mwombezi wetu. Amen.
Tukaweze kupiga magoti tukiendelea na maombi. Sikieni maneno ya kutia moyo na changamoto yalivyosemwa na Mwokozi wetu Yesu Kristo kwao wote wanaomwamini kwa kweli. Mtu yeyote akitaka kuwa na mfuasi wangu ni lazima ajikane nafsi yake, achukue msalaba wake kila siku anifuate. Maana mtu anayetaka kuyaokoa maisha yake mwenyewe ataupoteza, lakini atakayepoteza maisha yake kwa ajili yangu atayaokoa. Njoni kwangu nyinyi nyote msumbukao na kulemewa na mzigo, nami nitawapumzisha. Basi nyinyi nyote mlio na toba la kweli na la moyo, mlio na upendano na majirani zenu, mnayo ya kusudia kuishi maisha ya mapya na kuzifuata njia za Kristo Yesu, karibuni kwa imani mpokee sakramenti hii takatifu kwa faraja yenu. Basi na tuziungame dhambi zetu mbele za Mwenyezi Mungu kwa unyenyekevu.
Mungu Mwenyezi,
Muumba wa vitu vyote, ulituumba sisi kwa mfano wako mwenyewe, ila sisi twajichafua na kuharibu mfano wako kwa kukataa upendo wako na kuwachukiza majirani zetu. Tumetenda maovu na kukosa kutenda yaliyo mema. Twasikitikia sana na kuyatubia makosa yetu.
Ututakase na kutusamehe kwa ajili ya dhabihu ya mwanao
Yesu Kristo. Utuumbe upya na utuongoze kwa Roho wako Mfariji. Tunaomba hayo kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Mwenyezi Mungu ambaye upendo wako thabiti ni mkuu kama mbingu zilivyo juu dunia, waondolee mbali dhambi zetu kama mashariki ilivyo mbali na magharibi. Mungu aimarishe maisha yetu yenu katika ufalme wake, wajalie haki hadi siku ya mwisho kwa huruma yake Yesu Kristo, kohani mwenye huruma.
Asante Baba kwa msamaha.
Asante
Twaikaribia meza yako kama watoto wako, sio kwa kudhania, bali kwa kuhesabiwa haki, si kwa kujitumainia wenyewe, bali kwa neno lako. Wenye njaa na kiu ya haki, twaomba kwamba mioyo yetu ishibishwe na mwili na damu ya mwanao Yesu Kristo mwenye haki. Amen.
Waweze kusimama kwa ajili ya kutakiana heri.
Amani ya Mungu Baba ni ya ajabu. Amani ya Mungu Baba ni ya ajabu. Yaweza kwenda mbele, tena nyuma. Yaweza kwenda mbele, tena nyuma. Upande upande wa mataifa yote. Upande upande wa mataifa yote. Amani ya Mungu Baba ni ya ajabu. Amani ya Mungu Baba.
Wimbo wa sadaka.
Nyimbo ya sadaka. Toeni nyimbo ya sadaka kama wale hawana. Mimi ninayo kutoka na nyimbo zingine hata sijazielewa. Ni 470 what?
Wimbo wa sadaka ni 442 kwa nyimbo standard.
Njooni karabuni mmeitwa, vyakula mezani vimewekwa, na mwake nyumbani mlazwe rahani, mwake kifuani, njooni, njooni, mkate wa kweli
Ikifika 30. Oh. Mama Gloria, achana hizo. Ai, ai, ai. Agini akawo gichien. Ya gicha te makuodo wichi kata uketa ina Min Gloria nyiero. Min Gloria ni tani akia koin mane. Olwet puonjruok nyiero. Hebu nitie huko ndio. Huyo Yusa ameenda wapi? Sadaka iko huko mbele. We, Tamara. Twende. Sadaka inaenda huko mbele. Toka hapa. Enda.
Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru Mungu wetu, yote ambayo tuko nayo ni zako Mungu wetu.
Toka hapa. Nishikie, nishikie.
Tazama asubuhi ya leo Mungu wetu, watu wako Mungu wetu wameandaa sadaka na hata fungu lao la kumi. Tunakushukuru Mungu wetu kwa ajili ya upendo wetu. Asante Kristo kwa sababu uweze kupokea mahitaji yao Mungu wetu, na zaidi Mungu watendee kulingana na mapenzi yako. Inapofanya kazi katika nyumba yako, tukutukuze Mungu kupitia mipawa yetu, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba tukishukuru.
Tuendelee kusimama Kwa ajili ya shukrani na ukumbusho. Je, Baba yupo?
Yuko.
Je, Kristo yupo miongoni mwetu?
Yuko.
Je, Roho Mtakatifu yupo?
Yuko.
Huyu ndiye Mungu wetu.
Na Roho Mtakatifu.
Sisi tu watu wake.
Tukombolewa.
Inueni mioyo yenu.
Twainua hata kwa Bwana.
Na tumshukuru Bwana Mungu wetu.
Ni haki kwamba tumshukuru na kumsifu.
Ni haki tena ni furaha kwetu kushukuru na kusifu, e Baba Mtakatifu, Mungu aliye hai, mhukumu wa ulimwengu, muumba mwenye kuturuzuku, Mwokozi na mpaji kutokana na mtu aliyekuwa wa kuhamahama. Ulijifanyia jamaa yako kwa taifa lote lililogandamizwa, uliwapa kiongozi kwa taifa lililokosa mwelekeo, ukawachagulia mfalme kwa watu waliokuwa wakaidi. Uliwatuma manabii katika siku hizo za mwisho. Umetuma mwanawe Yesu Kristo. Umemtuma mwanawe Yesu Kristo, mfano wako mtimilifu, kutuletea ufalme wako, kutudhihirisha mapenzi yako, kufa, fufuka, kutawala na kujifanyia upya watu wako. Kupitia kwake umetumiminia Roho wako Mtakatifu kutujaza nuru na uzima. Kwa hiyo sisi pamoja na malaika wakuu, wazazi wetu wa kale waaminifu na wote walioko mbinguni, twalitangaza jina lako kuu takatifu, tukisifu daima tukisema:
Mtakatifu, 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 Bwana Mungu mwenye na nguvu, mbingu na dunia zimejaa utukufu wako. Hosana juu mbinguni.
Mwenyezi Mungu umilikie vitu vyote, tunakushukuru kwa kumtoa mwanawe afe msalabani kwa ajili yetu. Umetuoya vyote, umetumiminia Roho wako mfariji. Tunapokumbuka mwanawe Yesu Kristo, ulituamuru kupitia vipawa hivi vya uumbaji. Usiku ule ule aliosalitiwa, aliutwaa mkate, akashukuru, akaumega, kisha akawapa wanafunzi wake akisema, twaeni mle, huu ndio mwili wangu utolewao kwa ajili yenu. Fanyeni hivyo kwa ukumbusho wangu.
Amini. Mwili wake uliharibiwa kwa ajili yetu.
Vivyo hivyo baada ya kula akakitwaa kikombe, akashukuru, akawapa akisema, nyweni nyote, hii ndiyo damu yangu ya agano jipya iliyomwagika kwa ajili yenu na watu wengi kwa msamaha wa dhambi. Fanyeni hivyo kila mnywapo kwa ukumbusho wangu.
Kristo amekufa, Kristo amefufuka, Kristo atakuja tena.
Tundugu na dada, kwa damu ya Kristo
Tumekufa pamoja naye, tutafufuka pamoja naye, tutaishi pamoja naye.
Kwa hiyo Baba wa mbinguni, utusikie tunaposherekea agano hili kwa furaha, tukingojea kamwe kwako Mwokozi, kurudi kwako Mwokozi Yesu Kristo aliyekufa kwa ajili akalipa fidia kamili ya duniani ya dhambi za dunia nzima, sadaka timilifu iliyotosha. Ulikubali sadaka yako kwa ufufuo na kumpa utukufu katika mkono wako wa kiume huko mbinguni.
Amini. Yesu ni Bwana.
Hii ndiyo karama ya ushindi.
Mwana kondoo aliyeuawa ameanza enzi ya utawala wake. Haleluya.
Tukaweze kupiga magoti kama Mwokozi wetu alivyotufundisha. Tuna ujasiri kuomba. Baba
yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, utakalo lifanyike duniani kama huko mbinguni.
Utupe leo chakula
chetu cha kila siku, utusamehe makosa yetu kama sisi tunavyowasamehe waliotukosea, Usitutie katika majaribu, lakini utuokoe na yule mwovu. Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen.
Tunaumega mkate huu tushiriki mwili wa Kristo.
Japo kuwa tu wengi na mwili mmoja, kwa maana sote twaushiriki mkate mmoja.
Kikombe hiki cha baraka tunacho kibariki
Ni ushirika katika damu ya Kristo.
Karibuni kwa imani, mpokee kwa imani na tumaini.
Kristo ndiye mwenyeji wetu, nasi tu wageni wake.
Kristo yu hai milele.
Tu hai kwa kuwa yeye yu hai.
Mwanakondoo wa Mungu achukuae dhambi za ulimwengu, Mwanakondoo wa Mungu achukuae dhambi za ulimwengu, Mwanakondoo wa Mungu achukuae dhambi za ulimwengu,
Uturehemu. Uturehemu. Utupe amani yako.
Mwili wa Bwana wetu Yesu Kristo uliotolewa kwa ajili yako ukuhifadhi mwili na roho hata uzima wa milele. Twaa ule huu ukikumbuka kuwa Kristo alikufa kwa ajili yako. Umle yeye moyoni mwako kwa imani ukishukuru.
Amen.
Damu ya Bwana wetu Yesu Kristo iliyomwagika kwa ajili yako ikuhifadhi mwili na roho hata uzima wa milele. Unywe hii ukikumbuka kuwa damu ya Kristo ilimwagika kwa ajili yako, uwe na shukrani.
Amen. Si baadaye wakianza kupeana watu.
Karibuni mpokee sakramenti takatifu. Wale wanaopokea karibuni.
Damu ya Yesu, iyo damu ya Yesu, iyo damu ya Yesu husafisha kabisa, iyo damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu husafisha kabisa, na roho nguvu, nguvu.
Ni haleluya mwa Yesu imo nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu msalabani mwa Yesu. Nguvu, nguvu ya ajabu ndani, haleluya mwa Yesu imo nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu msalabani mwa Yesu. Nguvu, nguvu ya ajabu ndani, haleluya mwa Yesu imo nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu msalabani mwa Yesu. Nguvu, nguvu ya ajabu ndani, haleluya mwa Yesu imo nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu msalabani mwa Yesu. Oh, ya Yesu, hiyo damu ya Yesu, hiyo damu ya Yesu husafisha kabisa. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu husafisha kabisa. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu husafisha kabisa.